Mimi naitwa Mwalimu Michael Francis Hadu, ni afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Karibuni sana kwenye idara ya elimu sekondari, na naomba niseme machache kuhusiana na matokeo ya kidato cha sita ya mwaka 2025 kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi. Ndugu waandishi wa habari, tumesikia jana katibu wa Baraza la Mitihani Tanzania ametoa matokeo. Matokeo haya yanatokana na kufanyika kwa mitihani ya kidato cha sita ya mwaka 2025. Kwa hiyo katika halmashauri yetu ya wilaya Ludewa tulikuwa na shule tatu ambazo zilishiriki kufanya mitihani ya kidato cha sita mwaka 2025. Shule hizo ni Chifu Kidulile, Mundindi na Uliansi ambazo zilikuwa na watahiniwa. Shule ya sekondari Chifu Kidulile ilikuwa na wanafunzi waliofanya mitihani 100, Mundindi walifanya na mitihani wanafunzi 358 na Uliansi walifanya mitihani wanafunzi 82. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na matokeo yalivyotangazwa, hali halisi ya ufaulu ni kama ifuatavyo. Shule ya sekondari Chifu Kidulile ambao walifanya mitihani wanafunzi 100, jumla ya wanafunzi waliopata division 1 ni wanafunzi 96. Kati ya hao wanafunzi 48 ni wavulana na wanafunzi 48 pia ni wasichana. Kwa hiyo jumla 96 wamepata division 1 na wanafunzi 4 wamepata division 2. Hatuna division 3 wala 4 wala 0 katika shule hii. Shule ya sekondari Mundindi ilikuwa na watahiniwa waliofanya mtihani 358. Katika hali yao ya ufaulu tumeona kwamba jumla ya wanafunzi 265 ambao wamepata daraja la kwanza kwa maana division 1, kati ya hao wavulana ni 152 na wasichana ni 113. Hao wote wamepata division 1 kwa maana ya jumla yao 265. Waliopata division 2 ni 93 na hakuna division 3 wala 4 wala 0 katika shule hiyo. Kwa wameishia division 1 na 2. Shule ya sekondari Uliansi ambayo ilikuwa na watahiniwa 82 waliofanya mtihani, waliopata division 1 wako 59. Kati ya hao wavulana 25 na wasichana 34. Waliopata division 2 wako 21. Kati ya hao wavulana 8 na wasichana 13. Waliopata division 3 ni wawili, mvulana mmoja na msichana mmoja. Kwa hiyo katika wilaya yetu kwa ujumla wake, hali halisi ya ufaulu katika wilaya ni kama ifuatavyo. Waliofanya mitihani wote katika wilaya yetu walikuwa 540 na waliopata division 1 katika wilaya katika shule zetu tatu ni 420. Katika hao 420 wapo wavulana 225 na wasichana 195. Waliopata division 2 wako 118. Kati ya hao wavulana wako 43 na wasichana wako 75. Waliopata division 3 wako wawili, ambayo mvulana mmoja na msichana mmoja. Hakuna aliyepata division 4 na 0 katika wilaya. Katika mazingira hayo basi, tukiwapanga tunaiona Chifu Kidulile imeshika namba 1 kiwilaya, Mundindi imeshika namba 2 kiwilaya na Uliansi imeshika namba 3 kiwilaya. Na matokeo ya sekondari yanapimwa kwa kitu kinachoitwa GPA. Kwa hiyo ningekuwa vizuri waandishi wa habari niwaeleze kwamba katika ufaulu wa jumla Chifu Kidulile imekuwa na GPA ya 1.725 ambayo ni nzuri sana, na Mundindi imekuwa na GPA ya 2.0745.
Na Alliance imekuwa na GPA ya 2.1321 katika ufaulu. Kwa hiyo shule zote hizi tukiweka wastani sasa kiwilaya, tunaiona wilaya Ludewa imekuwa na GPA ya 1.9285 ambayo kitaifa imekaa vizuri. Mafanikio haya yametokana pia na ushiriki wa karibu wa viongozi katika ngazi mbalimbali. Hivyo nipende kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wetu kama ifuatavyo. La kwanza, nishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hususan kwa maelekezo yake na kwa kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya shule pamoja na uendeshaji wa shule. Tumepokea fedha kupitia miradi mbalimbali, mradi wa Tozo, mradi wa Barrick, mradi wa SEQUIP, mradi wa EP4R. Pia tumepata fedha kupitia mapato ya ndani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia tumepata fedha za elimu bila malipo. Kila shule inapokea fedha za fidia ya ada, inapokea fedha za capitation, na zile shule za bweni hususan hizi ambazo matokeo yametoka zinapokea fedha za chakula ambazo zinatosheleza mahitaji ya wanafunzi. Na sisi pia tunapokea OC kwa ajili ya uendeshaji wa elimu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pitia pia Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimeweza kutusimamia ipasavyo katika wilaya. Tunamshukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa DC, DC wetu Olivanus. Kwa kweli kati ya wachapakazi pamoja na mkuu wetu wa wilaya. Niseme pamoja amefika muda sio mrefu, lakini ametembelea shule zote. Amekutana na walimu, amekutana na wanafunzi, ametoa motisha mbalimbali, amesikiliza changamoto na amekuwa ametupa maelekezo ya kuboresha utoaji wa elimu. Namshukuru sana. Tumshukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri, kama alivyosema, ameweza kutupa miongozo mbalimbali, ametupa fedha za uendeshaji wa idara yetu ya elimu sekondari, ametupa vifaa, ametupa magari kwa ajili ya shughuli mbalimbali za idara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Mbunge kwa kweli ametusaidia sana na amekuwa karibu na sisi sana, kwa maana ya kwanza ametusaidia kutafuta fedha katika vyanzo mbalimbali, na sasa hivi ametuletea kompyuta 6 za kisasa kabisa, ametuletea photocopy machine, ameweza kwenda kwenye shule na kutoa motisha mbalimbali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Joseph Kamonga kwa juhudi zake alizozifanya katika mazingira tofauti katika shule zetu. Amewapa walimu motisha, ametoa motisha kwa wanafunzi. Tunamwombea katika mchakato unaoendelea, pia tunamwombea Mungu amsaidie pia, kwa sababu amekuwa karibu nasi kwa mambo mbalimbali. Nasema asante sana Mheshimiwa mbunge. Tunashukuru sana baraza la madiwani likiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri aliyemaliza muda wake Wise Mgina. Wamekuwa wakitupongeza na kututia moyo katika kutekeleza majukumu yetu. Tunawashukuru wakuu wa shule, maafisa elimu kata, walimu, wazazi kwa kazi nzuri, na pia nawashukuru sana wenzangu wa idara ya elimu sekondari tunavyoshirikiana katika uendeshaji wa elimu, na wakuu wa idara ambao tunaingiliana nao katika masuala mbalimbali.